Elimu Tanzania.
Karibuni sana watoto wazuri katika kipindi chetu cha hisabati. Leo ni mimi tena mwalimu wenu Thomas, ninakuletea kipindi cha kujifunza namba inayokosekana. Namba inayokosekana tulishasoma, lakini leo tutajifunza namba inayokosekana katika tendo la kutoa. Kila mtu anajua kutoa, eh? Vizuri kabisa. Sasa mnaona hapa ubaoni kuna picha, eh? Hizi picha zisikuchanganye kwanza. Subiri, tutaongelea kuhusu hizi picha, lakini nataka kila mmoja macho yake yawe hapa mezani. Sawa sawa, eh? Kuna nini unaona hapa mezani? Machungwa, eh? Safi kabisa. Na hapa kuna nini unaona? Vitabu, eh? Vizuri kabisa. Na hapa kuna peni kubwa kubwa mbili, eh? Vizuri. Kuna rula, kuna ufutio. Safi kabisa. Sasa hizi ni zawadi. Watoto wameniletea zawadi, lakini wameleta zawadi nyingi. Wameleta machungwa manne. Mimi nataka moja tu hapa. Yote manne haya ya nini? Nataka chungwa hili moja. Kwa hiyo itabidi nifanye nini sasa? Itabidi niyaondoe haya machungwa mengine, nibaki na chungwa moja. Sawa, eh? Lakini watoto wazuri, ili tujifunze wote kwa pamoja, kila siku ukiona kipindi kinakaribia kuanza, uwe na kalamu yako na karatasi au daftari. Sawa sawa, eh? Mnave watoto wazuri sana, ndio maana nawapenda. Sasa tunaanza somo letu. Machungwa manne ameniletea mtoto mmoja kama zawadi. 1, 2, 3, 4. Mimi nataka moja tu ili linanitosha. Usipende kula vitu vingi kuliko tumbo lako, eh? Mimi moja linanitosha. Sasa yapo manne nimeletewa zawadi, nafanyaje? Nachukua chungwa langu moja, alafu mengine haya nayaondoa kwa sababu nataka chungwa moja. Kwa hiyo itabidi niondoe machungwa mangapi? Hebu tuondoe pamoja. Nitaondoa moja, mbili, tatu. Nitayapeleka mbali na mimi kwa sababu nataka chungwa moja. Sawa, eh? Chungwa hili ndio nalotaka mimi. Asante sana, linanitosha vizuri kabisa. Asante, naweka hapa zawadi zangu. Kuna mfuko wangu chini, baadaye nitaondoka nao nyumbani. Mwingine ameniletea zawadi ya vitabu vitatu. Vitabu vitatu. Oh, watoto wazuri, eh? Vitabu, ameniletea kitabu kimoja, hiki cha pili na hiki cha tatu. Vitabu vitatu. Lakini vyote vinafanana. Na mimi nataka kimoja tu. Sasa nafanyaje? Itabidi niondoe vingine, nipunguze. Nipunguze. Napunguza vingapi? Vipo vitabu vitatu. Mimi nataka kimoja, nitapunguza. Hebu nitapunguza vingapi? Tuangalie. Nitapunguza moja. Umeona, eh? Nitapunguza mbili. Aha, sasa kinabaki kimoja. Ndicho nachotaka hiki mimi nikitumie. Labda hiki nitawapelekea marafiki zangu wengine. Hiki kimoja kinabaki kitakuwa changu. Asante sana kwa zawadi ya kitabu. Na vyenyewe nitaviweka, nitawapelekea marafiki zangu. Mwingine ameniletea kalamu mbili hizi kubwa. Safi sana. Tena hizi zinafaa nazitumia. Safi. Safi. Sasa hizi zawadi zangu nazo zipo mbili, lakini moja inatosha nafikiri. Kwa hiyo mimi itabidi niondoe nyingine, nitapunguza kalamu nyingine moja kwa sababu nahitaji moja tu leo. Watoto wazuri wameniletea zawadi nyingi. Mwingine ameleta nini? Ameleta rula. Rula zipo ngapi hapa? Moja, eh? Safi. Na hii inahitaji rula. Nina rula moja tu. Hii nitaiacha kwa sababu nahitaji rula moja. Sawa, eh? Vizuri. Na huyu naye ameletea ufutio muhimu. Na ameniletea mmoja tu. Unaweza kufutia ubaoni namna hiyo. Na hii siondoi kwa sababu nahitaji kitu kimoja. Sawa, eh? Kwa hiyo watu wazuri, umeona namna tulivyoondoa vitu, eh? Tumejifunza kupunguza. Kupunguza ni muhimu sana. Kama umebeba vitu vingi alafu wewe mdogo mdogo utakuwa na mzito. Acha, punguza ili ubebe vizuri, sawa, eh? Kwa hiyo watoto wazuri, leo tumejifunza pia kupunguza. Lakini kupunguza, tumepunguza vitu, tumepunguza vitu. Hebu niwakumbushe kitu. Machungwa yalikuwa manne kama zawadi, nikapunguza 1, 2, 3. Kabla sijapunguza machungwa, pia nataka niwakumbushe kwamba tunaweza kutoa namba. Kwa mfano, namba 4 kama machungwa yetu haya hapa, 1, 2, 3, 4. Namba 4. Nikipunguza machungwa matatu, kwenye HISABATI tunasema unaondoa, unatoa 3 sawa sawa na nini? Hii ni alama ya kutoa. Ukiona inakukumbusha punguza, lakini hizi ni namba. Namba hatupunguzi, zenyewe tunasema tunatoa. Ila vitu unaweza kupunguza ukaviondoa. Namba unapunguzaje? Ndiyo tunasema unatoa. Sasa unatoaje? Unaweza kukumbuka machungwa ukitaka na vitu vingine, lakini kama rahisi kabisa kutoa, ninakushauri kitu kimoja tofauti kidogo na kuongeza. Kutoa, ukichora namna hii 1, 2, 3, 4, ukichora namna hii inaweza kukusumbua. Unajua kwa nini? Ngoja nikuonyeshe. 4 kutoa 3, tuna vitu vinne hapa chini, lakini tunahitaji kutoa vitu vitatu. Ukichora hivi itakusumbua wapi? Tuangalie pamoja. Unatoa 3, 1, 2, 3. Saa nyingine wengine wanasahau mstari, unaweza ukaenda hivi usielewelewe kama amechora ngazi. Sasa ili usipate tabu, na wapenda nyinyi sipendi mpate tabu, unafanyaje? Angalia pamoja hapa namna hii. 4 kutoa 3, unasema hivi, chora viduara vidogo vidogo, 1, 2, 3, 4. Unaviona eh? Hivi vyenyewe ni rahisi mno, kwa sababu ukitoa vyenyewe havitakuchanganya. Sasa tuna viduara vinne vidogodogo, tunafanya kama picha. Toa viduara vitatu namna hii, tunakata kimoja. Hizi ni picha, huwezi kuondoa. Ningekuwa na uwezo ningechukua, utafanya huwezi. Kwa hiyo zenyewe ndio maana tunakata, unafanya 1, 2, 3. Kwa nini umekata? Si kama ukiandika kitu ukikata maanake ukihitaji. Ndio maana tumezikata hizi, hatuzihitaji, tunataka tubakie na hiyo. Kwa hiyo 4 kutoa 3, tunachora vitu vinne, halafu tunakata vitu vitatu namna hii, vinabaki vitu vingapi? Aha, mbona sisikii? Aha, sawa sawa, kinabaki kitu kimoja, tunaandika 1. Vizuri kabisa. Sasa kumbe na wewe unaweza ukajaribu hapo eh? Kabla sijaja kwenye hadithi yangu huku, nataka ujaribu swali kidogo kidogo. Ehe, vizuri kabisa watoto wazuri. Hebu chukua karatasi yako na kalamu au daftari, alafu andika swali hili. Jaribu. 6. Aha. Kila mmoja tayari? Okay. Toa 2 sawa sawa na nini? 6 kutoa 2 sawa sawa na nini? Kuna mmoja ameshamaliza na yule anafanya haraka haraka yule kila siku, hata siku ile ilikuwa hivi hivi. Ushamaliza eh? Subiri wenzako tufanye pamoja. 6 toa 2 tufanye pamoja sasa. Tuna vitu 6. Kama kawaida vitu unaweza ukavitafuta ukawa navyo 6 ukafanya alafu ukaendelea. Lakini ikiwa kama huna vitu vya kutoa sasa unachora. Unachora nini? Viduara vidogo vidogo. Okay. Okay, nilisema manake nini? Yani sawa. 6 tunasema 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulifanya hivyo pia? Vizuri kabisa. 6. Sasa utoe 2 katika vitu 6 hivi. Sasa toa vitu viwili. Unatoaje? Kama kawaida huwezi kutoa hivi, tunatoa kwa kukata, kuonyesha kwamba huvihitaji.
Toa viwili, unakata 1, 2. Vimebaki vingapi? Aha. Safi. Tuhesabu pamoja. 1, 2, 3, 4. Ah, safi kabisa, makofi kwa kila mmoja. Sasa kumbe imebaki 4. Kwa hiyo kumbe ukiwa na vitu 6 halafu ukatoa vitu viwili, vitabaki vitu 4. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tumejikumbusha namna ya kutoa vitu, kupunguza na kutoa namba, si ndio? Kila mmoja anakumbuka, si ndio? Sasa twende kwenye somo letu sasa. Somo letu kama kawaida, namba inayokosekana, namba inayokosekana. Lakini katika nini leo? Katika tendo la kutoa. Siku ile unakumbuka ilikuwa kwenye kujumlisha, eh? Leo kwenye kutoa. Si, baki kwenye TV hapa hapa. Kama yupo mama naye mwambie angalie, baba naye mwambie angalie. Unajua kwa nini? Wewe ukisahau si watakukumbusha? Hebu angalia. Hii ni hadithi nataka nikuhadisie kidogo. Nina rafiki zangu siku nyingi sana walikuwa wameenda sijui wapi, majina yao siku nyingine nitakwambia. Hawa rafiki zangu hao wamekuja kunitembelea siku hiyo nyumbani asubuhi asubuhi, mimi nimeamka tu, una wageni? Nikaja, hey, aisee, mmekuja karibuni sana. Nikafurahi sana, sijaona siku nyingi eh. Nikafurahi, nikatoa viti vitano, 1, 2, 3, 4, 5. Yani furaha ilizidi mpaka sikujua kama nimetoa viti vingi namna hii, lakini wao walikuwa wawili tu. Sasa mmoja anapenda sana masiala, mtani huyu hapa, unaona huyu anapenda sana utani, akaniambia, ah, Tomwe, yaani sisi tuko wawili afu umeleta viti vyote hivi sisi tutapeleka wapi? Tutakaje? Namna tutakaa, moja unainuka unakata na pili unainuka unakata na tatu unainuka unakata nne na au tu bwana, acha masiala bwana, hebu viti vyote bwana, punguza bwana viti vingine. Nikasema ah, jamani, nimefurahi sana kuwaona. Si ndio? Akaniambia, Tom, sisi tunataka viti viwili tu, tunataka kiti hiki hapa changu mimi eh, halafu na kiti hiki hapa cha mwenzangu eh, sasa viti vingine tunapeleka wapi sisi? Ehe. Somo letu leo linaanzia hapo. Linaanzia wapi? Hapo. Umeona, mimi nimetoa viti vitano, lakini jamaa wa rafiki zangu wanataka viti viwili tu. Sikiliza kwa makini hapo. Mimi nimetoa viti vitano, naandika namba 5. Naandika namba 5. Nimetoa viti vitano. Chukueni vitu mkae rafiki zangu. Wakaanza kucheka. To bwana, yaani sisi tunataka viti viwili tu. Ah, kwa hiyo inabidi nipunguze viti vingine sasa nirudishe. Sasa nipunguza vingapi? Kwa haraka haraka siwezi kujua narudisha vingapi. Ndio nasema hivi, basi inabidi kupunguza ni tendo la kutoa. Kumbe inabidi nipunguze viti vingine ambavyo bado kwa haraka haraka sijajua, ili vibaki viti vingapi ambavyo wao wanavihitaji? Viwili, sawa, ili vibaki viti viwili. Umeona eh? Umeona hili swali? Basi leo tunaenda kujifunza namna ya kutafuta namba inayokosekana kwenye kiboksi. Tunakwenda kujaza namba kwenye visanduku, tunasema hivi kama visanduku. Ndio leo somo letu kubwa hili, namba inayokosekana katika kisanduku hiki tunaipataje? Tega masikio yako, mtu atakikugusa hivi wewe kaza macho namna hii uelewe, sawa eh? Asante. Kwa sababu tumeanza na mfano wa viti, tutasema haya, Mwalimu Tom alikuwa na viti vitano. 1, 2, 3, 4, 5. Vizungushie tuseme hivi ndio viti ambavyo Mwalimu Tom aliwakaribisha wageni wake, lakini wale wageni walikuwa wanataka viti viwili. Kwa hiyo vionyeshe kutoka hapa kwamba walikuwa wanataka kiti kimoja, wanataka kiti cha pili. Sasa vinavyobaki vitoe. Unaviondoaje? Kwa kuvikata. Kumbe ukikata manake ni kuondoa eh? Sasa umekata viti vitatu, na hapa hii alama inakwambia ondoa. Ondoa nini? Hivi viti vitatu ulivyoviondoa ndivyo inabidi uviondoe, uviandike pale. Umeelewa eh?
Ushaanza kuona sasa wewe bado. Sasa huo ni mfano wa kwanza. Kabla sijakupa mfano wa pili ufanye mwenyewe, ninakuonyesha mfano mwingine. Naomba nifute hii picha. Mnaipenda? Nitachora alafu nitagawa siku moja. Ngoja nifute sasa. Sasa watoto wazuri, sio viti tu, unaweza kutumia picha nyingi, lakini kuchora picha kwenye swali, kama maswali mengi utachelewa, utomaliza maswali. Rahisi kabisa, tunatumia viduara vyetu namna hii. Angalia, 6 utoe kisanduku hapa sawa sawa na 2. Angalia vizuri, 6 utoe kisanduku sawa sawa na 2. Ja, siku ile nilisemaje? Kitu cha kwanza, soma swali sawa sawa. Ninasoma 6 utoe kisanduku sawa sawa na 2. Alafu swala la pili, lazima uelewe swali linataka wewe ufanye nini. Namna hii, una vitu sita, una vitu sita, utoe vingapi vibaki viwili? Au unaweza kusema una vitu sita hivi huku wewe unavihitaji, una vitu sita vimeletwa hapa, vitu sita, lakini wewe unataka viwili tu. Lazima ujifunze kuchagua, eh? Unataka viwili tu. Tunafanyaje sasa? Tunafanya namna hii. Nina vitu sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nina vitu sita. Hivi ndio nimepewa vitu sita hivi hapo, lakini mimi napenda vitu viwili tu, vitu viwili tu. Nafanyaje? Nasema wamenigawia vitu vingi sana sita, kama yale machungwa unakumbuka eh? Wamenigawia vitu vingi sita, nataka vitu viwili. Kwa hiyo ninasema nataka moja, nataka mbili. Aha! Sasa nitajua niondoe vingapi. Sasa mimi nataka viwili tu, vinavyobaki vyote naviondoa. Hivi hapa naviondoa vyote. Mimi nasema hapana, nataka viwili tu. Sasa ukifanya hivi manake umeondoa, na alama hii manake ni kuondoa. Kwa hiyo sasa hapa umeondoa picha 4. Hapa inabidi uandike ile namba 4 ya picha ambazo umeondoa. Nani ameelewa? Kila mmoja ameelewa eh? Safi sana, ninawapenda. Siku zote ukisikiliza kwa makini utaelewa. Sasa jaribu swali lako. 7 utoe kibox sawa sawa na 3. Aha. 7 utoe kibox au ndio unasema kisanduku sawa sawa na 3. Andika swali hili ujaribu, alafu kwa pamoja tuone tutafanyaje. Je, tutafanya vizuri? Na hesabu bila kutoa sauti, na hesabu ikiwa tayari nasema tayari. Huyu kila saa anamaliza haraka, anaonyesha mkono. Namuona amemaliza huyu mwenzenu. Sasa basi, kwa sababu amemaliza, ili tuokoe muda, twende tufanye pamoja. Sawa sawa eh? Vizuri. 7 utoe boksi sawa sawa na 3 kama kawaida. Soma swali sawa sawa, elewa swali, alafu weka jibu lako, tafuta. 7 utoe kisanduku sawa sawa na 3. Kwa hiyo tuna vitu 7. Umeletewa vitu 7. Labda ilikuwa birthday siku hiyo, zawadi, mtu amekuletea penseli 7. Hizo hapo zawadi, ukasema mimi nataka 3 tu, moja yangu na marafiki zangu wawili. Kwa hiyo nataka 3 tu, nyingine utafanyaje? Utaambia mama, hizi niwekee, hizi zikiisha au zikipotea nitachukua tena eh. Tunakwenda namna hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi nimepewa kama zawadi, au wewe umepewa vitu 7. Unataka vitu vitatu, lazima ufanye hivi. Nataka vitu 1, 2, 3. Umeona namna hii? Sasa hivi ndio nataka vitu vitatu tu, vingine sivitaki. Nafanyaje? Naviondoa. Kuanzia hapa naviondoa chwap.
Nimeondoa vitu vingapi? Na hesabu nilivyoviondoa, nimeondoa 1, 2, 3, 4. Hii alama ya kuondoa inakwambia ondoa. Sasa umeondoe nini? Hivi nilivyoondoa hapa, si umeondoa vinne. Na hapa ondoa 4. Basi ukifanya namna hii, kama umefanya namna hii unapata vema. Alafu ukipata vema, mimi, baba, kila mmoja nikufahamu rafiki yako atakuwa amefurahi sana. Unaona eh? Anafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu anayemfahamu amefanya vizuri. Mmeona eh? Mmeona eh? Sasa watoto wazuri, kabla hatujamaliza somo letu leo, naomba niwaonyeshe mifano mitatu muhimu, alafu niwaachie kazi ya kufanya wenyewe. Sawa sawa eh? Hebu tuangalie kwa pamoja hapa. Swali la kwanza, mifano mitatu. Mfano wa kwanza tena unasemaje? 5 kutoa kisanduku sawa sawa na 0. Yaani nini maana yake? Umepewa vitu vitano, sijui nini. Umepewa vitu vitano, lakini wewe unataka nini? 0 maana yake nini? Hakuna kitu eh? Vizuri. Umepewa, labda umepewa vitu ambavyo vitumii, labda umepewa sijui umepewa nini. Wewe unasema nini? Iko iko. Umepewa vitano, wewe vitumii. Kwa hiyo hutaki chochote, hutaki chochote. Sawa eh? Tunafanyaje? Tunafanya namna hii. 5 kutoa kisanduku sawa sawa na 0. Tunachola 1, 2, 3, 4, 5. Tumepewa vitu vitano hivi, lakini wewe unataka vitu vingapi? Hutaki chochote, hutaki hata kimoja. Kwa hiyo unarudisha vyote. Mtu amekuja, nimetumia rula hii, rula sijatumia hapa leo, usimuone. Kwa hiyo mtu angenipa angesema, ah, sitaki bwana, rudisha tu, nitatumia siku nyingine. Nimepewa vitu vitano, sitaki hata kimoja, nitarudisha vyote, nitaviondoa. Kwa hiyo nitaviondoa hivi, ah, mimi sitaki bwana, nitachukua siku nyingine. Nimeondoa vitu vingapi? Nimeondoa vitu vitano. Hii ni alama ya kutoa. Ondoa. Unaondoa nini? Hivi ulivyoviondoa hapa chini, umeondoa vitu vitano na hapa toa 5. Umeona eh? Sawa kabisa. Tena safi. 5 kutoa 5 inabaki nini? Si unyoshe mkono wako vidole vingapi? Vitano. Fanya hivi. 5. Umeona 5 eh? Sasa hii 5, afu mtu akwambie toa 5. Ukitoa 5 unabaki nini? Eti mmoja kanitani eti nibaki na miwani. Miwani sio mikono bwana, mimi vidole namna hii. Safi. Sasa mfano wa pili, 4 utoe boksi sawa sawa na 0 tena. Tunafanyaje tena hapa? Ha? Hapa nani anaweza kufanya tena hapa? Okay. Yaani sawa. 4, 1, 2, 3, 4. Tumepewa tena vitu vinne. Wewe unataka vitu vingapi? 0. Hutaki vitu hata kimoja, hutaki. Kwa hiyo utaondoa vingapi hapa? Utaondoa vyote. Hutaki kitu, unaviondoa vyote ambavyo umepewa. Kwani hutaki? Siku nyingine labda nitachukua. Umeondoa vingapi? 1, 2, 3, 4. Aha, na hapa ondoa 4. Safi kabisa. Lakini swali hili pia mara nyingine linaweza likaja kama hivi, kama hivi. Subiri hapo mara moja namalizia. Inakuwa 4 kutoa kisanduku kama umewekewa namna hii. 4 kutoa kisanduku, haya sasa hivi sawa sawa na 4. Hili ni swali hili, liangalie kwa makini. 4 kutoa kisanduku sawa sawa na 4. Umepewa vitu vinne, alafu unavitaka vyote vinne. Yaani umepewa vitu vinne, alafu vyote vinne unavitaka. Kwa mfano namna hii, rafiki yangu ameniletea machungwa manne. Tomu, asante kwa kutufundisha namba inayokosekana. Nimekuletea zawadi machungwa manne, alafu na mimi nataka yote manne kweli haya. Umeona eh? Ndio swali hili. Nimepewa zawadi machungwa manne na mimi nayataka kweli yote manne. Nitachukua moja mimi, nina rafiki zangu nitawagawia. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanya namna hii. Vitu vinne, 1, 2, 3, 4, namna hii. Nimepewa vitu vinne Na mimi ninataka vitu vingapi? Vinne. Nafanyaje? Nasema nataka moja, nataka mbili, nataka tatu, nataka nne. Yaani vyote mimi nataka. Sasa naondoa nini? Hakuna cha kuondoa, eh? Sijaondoa chochote kwa sababu nataka vyote. Kama hujafanya kitu, hujaondoa kitu, kwenye hisabati tunaandika namba safi, kwamba hakuna cha kuondoa. Sasa nimepewa vitu vinne, nimepewa machungwa manne na yote nayataka manne, hakuna la kuondoa hapo. Ndio maana tumeandika sifuri. Swali la mwisho kabla hatujasema bye bye. Sita, kutoa kisanduku sawasawa na tano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tumepewa vitu sita, tumepewa vitu sita namna hii, lakini unataka vitu vitano. Hebu vichague basi vitu vyako ili vinavyobaki tuvirudishe, tuviondoe. Tunachagua 1, 2, 3, 4, 5. Hivi ndio ambavyo umevipenda, umevichagua. Mimi nataka vitu vitano hivi. Kinabaki kitu kimoja, unatakiwa ukiondoe, unakirudisha. Kurudisha ndio kuondoa. Unakiondoa kitu kimoja. Ukiondoa kitu kimoja namna hii, alafu hii hapa inasema ondoa. Unaondoa nini? Hiki ulichoondoa hapa si kimoja, basi andika namba 1. Mmeona watoto wazuri eh? Bila shaka sasa kila mmoja anafurahia, anaweza kutafuta namba inayokosekana katika kutoa kama tulivyojifunza leo, au sio? Ni ndio, vizuri kabisa. Nawapongeza wote. Na sasa kuna kazi. Kitabu chetu kile nilichoonyesha siku ile, ukifungua kitabu chetu kipo hivi, kama unacho unafungua ukurasa wa 31. Ukurasa wa 31 utakutana na hilo zoezi, ufanye vizuri peke yako, alafu muulize baba, mama au kuna kaka yako amekupita darasa lake, muulize nimepata. Basi mpaka wakati mwingine, siku nyingine nitakuja na kitu kingine. Kwaherini.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze,